Wanaongea mengine mpaka anakuta machozi yanatoka. Bwana Yesu na asifiwe. Ni jambo la busara unapoona mtoto anakusifu, anakuambia baba, baba I love you, baba ulifanya hivi, baba ulifanya hivi, mpaka unakuta unajaa na furaha ya machozi.
Amen. Hallelujah.
Yesu ainuliwe.
Amen.
Andika jina Father hivi, teremsha na mimi nataka andika Father basi. Nataka kukupatia maana ya jina baba, that is father. Nitoka hapa, hata kama mzee yuko hapa, naenda mwambie pastor alifundisha haya. Father, na mimi nataka usome Proverbs chapter 23 verses 22. Proverbs chapter 23 verses 22. Inapoongea juu ya father, F stands for father, you are the founder. Wewe ni founder ya hiyo jamii. You are the founder. You are the founder and you are a friend. F stands for founder and you are a friend. Wewe ndio umeleta hiyo kizazi. Kwa sababu gani? Hata wakati wanataka kupima damu ya mtoto mnaitanga DNA what?
DNA.
Wanachukuanga damu ya nani? Wanachukuanga ya mama? Halo? Wanachukuanga ya mama? Wanachukuanga ya baba? You are the father. Wewe you are the founder. Kizazi kile wewe ndio unaanza. Unaposema hawa ni watu ukoo fulani, nyumba fulani ni ya baba, hawasemi ya mama. Yesu ainuliwe.
Amen.
If you are the founder, then lazima ujue msingi ambao unaweka familia yako unaweka namna gani, because you are the founder. Now, katika hali hiyo wewe unakuwa a friend kwa ile kizazi ambao wewe umekilete, unakuwa wewe ni a friend to that family. A stands for available. Wewe ni baba ambao unapatikana. Father, you are the founder, you are a friend, na wewe huwa unapatikana. Mke wako akikutaka, you are available. Watoto wako wakikutaka, you are available. Wewe unapatikana, sio yule baba ambaye ni janja jeure. T stands for teacher. A father, you are a teacher. Ndiposa mwalimu anapofundisha na mtoto anapoanguka unakuta anamchuna, anamcharaza kiboko. Because you are a teacher. Unafundisha watoto wako sheria na jinsi atakapoishi, ili baadaye atakuwa wa faida kwako, hatakuwa uzito kwa nchi, kwa serikali, kwa community, mbali atakuwa mtoto ambaye amelelewa katika hali ya mazingira mazuri. Na ndiposa hata unapoandikiwa messages wanakuambia baba, happy Father's Day, you qualify.
Amen. Hallelujah.
Yesu ainuliwe.
Amen.
A father, H stands for ni moto wa kusikiwa, yani hard hard, unasikiliza watoto wako wanasema nini, mke wako anasema nini, majirani nao wanasema nini. You become a defender, you become a protector to your family. Ndiposa unaitwa wewe ni baba.
Amen.
Hakuna baba ambaye atasema pia watu, huyo mwanamke huyu wanakojoaga kwa matandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anajua tu na anajua ni wake, anajua yeye ni wake, na kama mtoto wake ni mwizi watamkimbiza, lakini bado ataenda kuficha yule mtoto na aseme mlikuwa mnasema namna gani.
Wake. Amen.
Hata kubali watu wengine waadhibu mtoto wake, bali yeye akibaki na mtoto wake anajua jinsi ya kumwadhibu.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe. Vile katibu amesema yule mzee ambaye wameua mtoto wake, wamekuja kunyang'anya mtoto wake wa kipekee mbele ya mke wake, mbele ya baba, na wanaenda na wanaua, alafu anaanza kudanganya, wao alikuwa anagonga gonga kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana haleluya. Hapana. He stands for encourager. A father huwa ana encourage watoto wake na familia yake. Hata kama bibi hajui kupiga nguo pasi, anamwambia wanapiganga namna hivi.
Amen.
Hata kama chakula hajui kupika, anamwambia piganga namna hivi, anamfundisha. You encourage your children. Hata kama mtoto ameanguka mtihani, ameanguka, wewe unamuencourage, unamwambia hapa ulianguka, lakini kesho utafanya vizuri. You encourage your children, you encourage your wife, kwa sababu anahesabiwa kuwa ni mtoto. R stands for reachable. Wanaweza kukufikia, pana weka barrier. Lizaa watoto wako huko nje na wewe unaweka barrier. Lakini wakati umesikia yule mtoto ameenda kwa Dubai, ameenda huko, vitu vimeiba huko, sasa ndio unatoa barrier. Oh, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Ulikuwa unataka nani akulelea? Yesu ainuliwe. Bwana haleluya. Mithali 23:22 imesema nini? Soma. Imesema nini?
Inasema hivi: msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee,
Umsikilize baba yako aliyekuzaa na usimdharau mama wako akiwa mzee.
wala usimdharau akiwa mzee.
Sababu wakati mtu anakuwa mzee alikuwa mrembo kama wewe. Yule mama ambao unaona hata kufunga matiti yako hawezi, nyama zimewacha mifupa, huko kumepondeka, nyama zimetoka kwa mifupa, alikuwako tena mrembo supu supu supa supa.
Kabisa.
Kwa hivyo simuone unafikiria yeye baba alichagua wrong figure.
Haleluya.
Kama alikuwa wrong figure then wewe ungepatikana.
Kabisa.
Na kama yeye ni wrong figure hata wewe tena utakuwa, kwa sababu
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Qualities of a father. Baba huwa ana vision ya familia. A father anakuwa na vision. Na ile vision once umeonyesha ndani ya mke wako, hata yeye atakimbia mbele yako kama yeye ana income. Why? Wamama are incubators. Incubator ni mashini ya kuagua vifaranga. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Mayai unaenda unaweka ndani ya incubator, unaiwacha.
Baada siku fulani 21 days utakuta imeagua. Ni wewe ndio unaweka mayai ndani ya incubator. Tunaelewana? The vision you have, unapoeleza mke wako the vision, nataka kwa hii boma tunataka tuwe hivi na hivi na hivi na hivi, naye wakati ameiweka ndani ya incubator itazalisha. Halo, tunaelewana?
Hello. Ndio.
The vision you have umeweka ndani mwake itazalisha. Wewe una maono, tunataka tununue shamba, nakwambia ndio tununue shamba. Yeye ndio huyo hata atakusaidia kutafuta. Yeye ndio huyo atakwambia tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Anakuwa mstari wa mbele kwenda kufanya kutafuta. She is an incubator. The vision you have umeweka ndani mwake, na baadaye itazaa, italete mazao.
Amen.
Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu nasiwe. Kwa hivyo tunaposherekea, tunaposema Father's Day, lazima ujue wewe ni baba wa namna gani. Najua ninaposema haya nakumbuka 1978 Eldoret, na rafiki wetu mmoja ambaye tulikuwa tunafanya na yeye kazi, na ameenda amepata mama mzee anatengeneza busaa, ameenda kukaa huko, na mke wake akatoka nyumbani na watoto wawili na akaja mama akatandika yeye kama anataka kuua, amekuja nini? Na sisi wale marafiki zake tulikuwa nafanya kazi, tukasema basi ametandika yeye, haya. Na sisi tukajipanga na mikwajo yetu na tukamwambia bwana, nataka tutembelee. Akaenda pale akaita mwanamke na akaja, akamwambia ulipiga huyo eh? Kwa nini? Alikuja bila ruhusa. Unataka aje bila ruhusa? Unataka kujua kile kilimlete? Unataka kile ambacho kilimlete? Yesu ainuliwe. Walio na masikio wanajua.
Amen.
Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tulimcharaza. Tulimcharaza. Mwingine simama pale, mwingine huko, mwingine huko. Tukamcharaza, tukamwambia umeenda kupotelea huko. Huko ni shoshi na hapa ni manyanga. Wapi ambaye kuna raha? Posa wanaume ambao mko hapa, nitamcharaza tu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana, haleluya. Nitakucharaza, wacha uniletee kesi, nitakucharaza tu. Kwa sababu umeziba masikio.
Masikio.
Msichana wangu amesema nyinyi ndio mmefungia wasichana hao kufanya harusi. Hata wale vijana ambao wanataka waone ni kwa sababu ya nyinyi wazee ambao mmejifunga. Sijui mnangoja nini.
Fanyeni tu kani mlolongo.
Na nilisema mwezi wa 8, saa hii ni mwezi wa 6. Mnyi mnyamaze tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi mama mtanisaidia. Nilisema mjipange. Qualities of a father. Wakati tunaposherehekea a Father's Day dunia yote mzima, baba ndio ana arrange marriages ya watoto wake.
Hallelujah.
Yeye ndio huwa ana arrange. Baba ndio huwa anaongoza watoto wake katika hali ya Ukristo katika family. Ndiposa neno la Bwana sema, a house that prays together stays together. Ndiposa pale utapata Baba atakuwa ni nani? Askofu. Mama atakuwa mchungaji, na watoto watakuwa
mchungaji, evangelist.
Wakati watoto wanapotoka pale wakitembea huko nje, mpaka unakuta watoto wanatangaza ukuu wa Yesu Kristo. Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana, haleluya. Unajua hata hapa nikiuliza, nikisimama tu mmoja hapa aniambie tu sala la Bwana, utaona tu, na yeye ni mama mzima, hata niambia. Lakini yule mtoto ambaye yuko hapa wa miaka 7, mtoto wa miaka 7 atakoti hata na verses kwa Biblia. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana, haleluya. Ndiposa hiyo kazi ya mama ambaye anaongoza vijana pale, Mama Kenya wa kesho, analea watoto serikali ya kesho au kanisa la Yesu Kristo ya kesho.
Amen.
Praise be to God. Bwana Yesu na asifiwe. Ndiposa unapoitwa wewe ni baba, uangalie wewe uko wapi. Ujiangalie wewe uko wapi unaposherehekea siku ya leo. Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Na nyinyi wa mama, ukumbuke ya kwamba Mungu aliumba huyo mwanaume kwa mfano wake. Yeye Mungu, yeye ndio aliumbika wa kwanza. Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana, haleluya. Huyo mwanaume ambao unaita majina umbwa wewe, majina yote ambao unaweza ita, kumbuka yeye ndio aliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini wewe ulitoka kwa ubavu wa Adam. Bwana Yesu na asifiwe. Ndiposa jina lolote la heshima ambao unaitwa lazima ya mwanaume itapatikana ndani.
Yes.
Halo, tunaelewana pale? Jina lolote ukiitwa madam, tuna Adam ndani. Wewe ni mwalimu ndio, bwanako sio mwalimu, lakini kiburi kinakuingia, unaitwa madam. Kumbuka ma dash Adam iko ndani. Yesu ainuliwe. Unapoitwa woman, tuna wo dash man iko ndani. Unapoitwa female, female F E dash male iko ndani, male iko ndani. Unapoitwa she, kumbuka tuna he ndani. Yesu ainuliwe. Bwana Yesu na asifiwe. Unapoitwa wewe ni Mrs. So and so, Mrs. So and so, Mr. iko ndani. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana, haleluya. Finally, wakati tunaposema kumtukuza Bwana, unasema amen, amen, amen. Inamaliza na amen. Hayo naweza soma tena Esther chapter 2 verses, Esther chapter 2, chapter 1, I mean chapter 1 verses 22. Kwa hivyo naposema wanaume, you have been given all the responsibilities. And when you have been given the responsibilities, make use of it for the glory of God. Sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu ainuliwe.
Licha hali ulivyo mbali, kumbuka kale ka familia ambao uko nako, vile unapomlea, ndiposa hata ule mzazi awe namna gani, kawe namna gani, yule mtoto bado anatambua mzazi wake, bado anajua baba yake, mama yake ni nani. Yesu ainuliwe.